MC Petit, mambo vipi kaka?
Poa sana ndugu yangu.
Kwema?
Kitoko.
Brandi inazidi kukua. Hivi hichi ambacho kinaendelea sasa hivi katika maisha yako, especially katika upande wa kushabikia Simba, ulikiona kinakuja labda au ni ghafla sana?
Sikujua kama hii kitu itakuwa hivi. Mi jinsi nafanya ni kwa sababu tu napenda Simba.
Yeah.
Kwa nafanya kitu ya kufurahisha kusepelisa motema nanga.
Yeah.
Nafanya kitu ya kufurahisha moyo yangu.
Okay.
Kwa vitu ambavyo ingine ikitokea inakuwa neema tu.
Okay. Kwa wasiokujua, wewe ni mtangazaji wa kituo kikubwa tu hapa nchini Tanzania na haukujulikana sana huko. Na kama unavyojua miiko ya utangazaji sometimes pia kuwa hautakiwi kuonekana, kutoonyesha upande.
Tuonyeshe upande
Lakini vile vile unafanya kazi ya UMC. Je, haikuharibi kwa namna yoyote ile kitu ambacho unakifanya katika maisha yako ya kawaida na huku unaposhabiki?
Hata kidogo tena ndio imeongeza, naweza kusema nimeongeza thamani, hata ile mnaita upana ile imekuwa mkubwa sana.
Okay.
Wateja vile namna gani, hasa wateja ambao wanashabikia upande ya pili, huwa wanasema wewe ni mtu yetu, lakini tunafanya kitu gani?
Okay.
Tunataka tuone jinsi ambayo je, utatufurahisha sisi watu wa upande ya pili, na kikweli wanafurahi.
Yeah.
Pano mtu mmoja ni ndugu yangu, ye ni aitwa Papa Devi, ni mtu ya Yanga ndani, ashakuwa hadi kwenye mwenye kamati ya usajili.
Yeah.
Ni mtu ambaye ananikubali, ni mtu ambaye makazi ya MCs ananipa sana, tajiri na kati ya Tabata. Nakubali sana Papa Devi, ni mtu ambaye ananikubali. Ni Yanga, alikuwa mwenye kamati ya usajili, lakini tu anapenda jinsi ambayo, kwa sababu mimi situkani mtu, sifanye kitu gani mtu, naongea tu juu ya timu wangu, watu wa Yanga ni mafrendi wangu na kitu gani, tunaishi na upendo ya juu.
Yeah. Yeah.
Ukiona mtu analeta hiyo vitu vingine, basi anakuwa hajakomaa na ushabiki. Kwa unakuta kama mtu kama Devi alikuwa mwenye kamati ya usajili ya Yanga, ananikubali, ananipa kazi, ananipa hela nikiwa na problem. Sio kila na problem na bengie azoea. Nikiwa na shida nikimpigia ananisaidia. Huyo ni mtu Yanga mwenye kamati ya usajili, alikuwa leader ya Yanga.
Okay.
Sasa fikiria mtu huyo ambaye ni leader, hadi anatoa saa nyingine hela wake kusaidia vitu iende, ananikubali.
Okay.
Vipi mtu shabiki tu ya pembeni vile?
Unaiona Yanga ikitoboa katika gemu ambayo ina katika marudiano ya gemu ambayo wanacheza na Al Hilal. Unaona wakitoboa? Na kwa kikosi cha Simba, maswali mawili nakuuliza hayo. Na kwa kikosi cha Simba ambacho kimeenda sasa hivi katika klabu bingwa, watu wengi walitabiri kwamba sio kikosi ambacho ni cha ushindani, lakini kinachoonyesha ni makubwa. Vile vile inaonekana Tanzania kama hawafanyi vizuri sana, japo hawajafungwa mpaka sasa hivi, lakini wakija kwa watani wao Yanga hawafanyi vizuri sana. Haya mabadiliko yani wewe unayatafsiri vipi? Ni kwamba Simba haifocus na Yanga sasa hivi ama ni vipi? Na ukija katika upande wa Yanga kwa wanatoboa, unaona wakitoboa
Nikianza na hiyo swali ya kwanza juu ya Yanga kutoboa ni ngumu. Hiyo kitu haiwezekani hata iweje. Sababu Master Nanga leo wamesafiri, fikiria. Nilikuwa nimelala nikashtuka mida ya saa 8 mwenye usiku. Nikakuta mtu ya Yanga ameposti wako Elpo. Wanasubiri kusafiri saa ngapi? Saa 10. Wameondoka saa 10. Sasa fikiria saa 8 wako Elpo. Hao watu waliamka saa ngapi? Na wametokea Kigamboni. Ina maana hao watu waliamka na kule tena vile ni mbali. Itakiwa jana walilala mapema au hawakulala kabisa. Saa 4 wakaanza safari ya kutokea mwenye Kigamboni kuya Elpo. Saa 8 wako pale wanasubiri muda ya kuondoka. Wameondoka saa 10. Wamefika Ethiopia. Ethiopia wakabadili ndege ingine waende wapi? Mwenye Sudan.
Sudan ya
Hivi tunaongea wachezaji ya Yanga wana zaidi ya masaa 16 bila kulala.
wana uchovu.
16 master nanga bila kulala. Ni kama mtu ametokea mwenye Bukoba kuya da na basi. Wakifika kule saa 7 ya mchana, mwenye saa 6 mwenye saa 7 ya muda gani? Ya mchana kule. Wafike kule hangaika hangaika mwenye airport, kwenda mwenye hotelini, labda tuseme mwenye saa 8 saa 9 wanaingia hotelini. Walale saa ngapi waende wakafanye mazoezi ya mwisho saa ngapi? Au watu wa Yanga. Alafu Warudi tena kulala kujiandaa na mechi siku ya siku gani? Siku ya kesho. Mpaka hapo tayari Yanga, mpaka hapo hivi tunaongea tayari Al Hilal yuko mbele goli 2. Safari tu ya Yanga tayari Al Hilal yuko mbele goli 2. Safari tu ya Yanga bado hujaingia mwenye uwanjani. Umeona jinsi
Bado hajatembea tembea na ngamia kama msemaji afisa wa habari alivyosema.
hiyo kitu ishashindikana. Walisema wataondoka Alhamisi, tunaongea wameondoka Jumamosi siku ya leo. Na jana wamekesha.
Ni wanaiga Simba, maana Simba aliondoka kwa staili hiyo, japo haikuchukua muda mrefu kiasi.
Sasa si tuliondoka na private jet. Yaani si tulikodi ndege mpaka mwenye nanili. Master, mfano mtu anayetokea tunasema wapi? Mtu anayetokea Tegeta kwenda tunasema wapi? Labda Gongo ya Mboto. Tegeta Gongo ya Mboto, akapanda mwenye daladala. Tak, akitokea Tegeta itabidi akue mpaka mwenye mawasiliano au makumbusho, abadili gari nyingine mpaka Gongo ya Mboto. Gari ngapi? Hapo hujakutana foleni, kila kituo gari linasimama. Alafu mtu mwingine huyo huyo atokee Tegeta mpaka Gongo ya Mboto, achukue bodaboda au achukue bajaji au achukue usafiri wote tu binafsi peke yake. Mtu gani ataifika?
Ataichukua binafsi.
Usomona sasa ndio jinsi ambayo iko. Wenzetu ni kama wamepanda mwenye dada, waondoka na ndege ya nanili ya abiria. Ndio unaona wameenda paka mwenye Ethiopia wanakaa pale wanasubiri ndege nyingine kutoka pale mpaka Sudan. Ndio safari yao tu tayari Al Hilal iko mbele goli 2. Safari wao Hilal iko mbele goli 2. Sasa ukikuwa mwenye uwanjani pale na kule washabiki wananunua tiketi kama vile nanili. Utafikiri wametangaziwa kwamba mtu usipoenda uwanjani kuanzia leo unakuwa sio mwananchi wa Sudan.
Bei nyingi.
Bila kanzu uziwi tiketi.
Okay.
Wanakimbizana hivi Master Nanga. Ukikuwa swali ile ya pili ambayo jinsi Yanga atoboi. Yaani watu tufanye kitu gani? Yanga atoboi. Ukiwa swali yako ya pili kwamba watu wanaongea kikosi ya Simba ni kama wanaona haiko bie kufanishana na kitu kingine lakini apata matokeo. Niwaambie kitu moja. Kuna kuwa na wachezaji kizuri na kujua kucheza kibingwa, kuwa na mbinu wa kibingwa. Simba kitu ya kwanza tunajua kucheza kibingwa. Nitawakumbusha watu kipindi ya Manchester ya Alex Ferguson. Manchester ilikuwa na John Evans. Manchester ilikuwa na Wes Brown. Manchester ilikuwa na Jason Park. Manchester ilikuwa na mtu gani? Anderson. Manchester ilikuwa na
Fabio da Silva au Evra.
huyu nani? Ashley Young.
Ashley Young, yeah.
Alafu inachukua makombe, UEFA inaingia finali. Wachezaji wale wakali level ya dunia wanakuta labda ni Wayne Rooney, ndio Evra umetaja, Van der Sar. Kitu gani ilikuwa? Na ndio maana tangu aondoke mtu gani? Aondoke Ferguson, mpaka leo Manchester haijakamata ubingwa. Tunaona jinsi ambayo ina struggle na imesajili wachezaji kizuri kuliko hata wale ambao walikuwa. Manchester ile ya Ferguson ilikuwa na mtu ambaye cha kwanza alikuwa na mbinu ya kucheza kibingwa. Ukishakuwa na mbinu ya kucheza kibingwa, haijalishi una mchezaji namna gani. Kitu ambayo inakuwa pale ni kudeliver tu. Fikiria hii Manchester ambayo ina Ronaldo lakini haikamati ubingwa. Lakini Manchester ile ambayo ilikuwa na Ji-sung Park ilikuwa inakamata ubingwa. Ina Valencia inakamata ubingwa. Mchezaji hata chenga hajui kupiga lakini ilikuwa inafanya kizuri. Sasa ndio Simba
Na huku ukiangalia upande wa Yanga wana mchezaji ambaye nafikiri ndo anaongoza kwa kulipwa pesa nyingi sasa hivi nchini Tanzania, Aziz Ki.
kama jinsi ambayo wanaongea, lakini kitu gani inafanya? Hawana mentality ya ubingwa. Kitendo ya kusafiri tu leo na ndege ya abiria kwenda Sudan inaonyesha kabisa hawana mentality ya ubingwa. Sasa hao watu mpaka kufikia Simba sio leo. Sasa Simba ina mentality ya ubingwa, Simba imesajili wachezaji kizuri. Kwani tusiendelee kusumbua kimataifa? Sasa hii Master Nanga Al Hilal Al Ahli anaogopa kucheza na Simba. Yaani sasa hii Wydad yule ambaye ni bingwa anaogopa kucheza na Simba. Kocha wa Mamelodi Sundowns msimu ile ilipita aliongea akasema kwamba na katika timu ambayo naogopa kukutana nayo mapema kwenye michuano ya kimataifa ni Simba. Lakini Yanga Juzi Florent Ibenge Vienanga aliongea baada ya mechi la sasa hivi kitu najutia sana kutowafunga Yanga. Fikiria yuko ugenini anakuambia najutia kutokuwafunga Yanga. Sio kama nashukuru kwa hii suluhu ambayo nimepata. Najutia kutokuwafunga Yanga. Yuko mwenye alishaona ile mechi anakamata ubingwa, ile mechi anachukua ndoo. Sasa watu ya Yanga hii vitu ukiongea sio kama hawajui, wanajua tu kizuri sana, wanajua. Ila sasa ni kwamba hawataki kukubali. Ndio wanabaki moyoni jinsi ambao wanakamata uchungu, wanaumia namna gani, ndio kitu inakuwa hivyo.
Na za chini chini watu wanaanza kusema kwamba kocha hawamtaki.
Sasa hiyo swala ilikuwa ni swala ya muda tu ifike. Ilikuwa ni swala ya muda kwa sababu ukiangalia rekodi wa kocha hajafanya kizuri michuano ya kimataifa. Hajafanya kizuri. Hamuna timu ambayo amewaivusha ikaingia mwenye makundi. Hamuna.
Lakini mechi za nyumbani anafanya vizuri. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kurudi kuwa kocha msaidizi na atafutiwe kocha mkuu ama au afukuzwe.
Master nanga mechi wa ndani hapa tukisha tuongelee. Tuongea vitu vingine. Kati ya makocha marefali waliofungiwa kutochezesha football ni wale marefali ambao walihusika katika mechi wa Yanga. Refali ambao alichezesha mechi ya Yanga na Azam, watu wakapiga nanili kitu gani? Wakapiga close, wakapiga mipira ambayo ilikuwa imevuka mstari nje.
Kwa hiyo nataka uniambie ubora wa Nabi kwa hapa mechi za Tanzania sio kwa ubora wake bali ni hizi mechi zinazochezwa nje ya uwanja.
Ni fitina tu Master Nanga. Ukiangalia kule walichana na Mungu Master Nanga kule. Walichana na Mungu kule Yanga, ukaona jinsi ambayo kitu ilitokea. Ilikuwa ngumu. Alishakufa ile game. Mtu ametia clear tackling, clear tackling. Refa akaweka penalty.
Za chini chini
Clear, akaweka clear penalty. Kwa watu Yanga wenyewe wanajua kwamba sisi tunakamata ushindi sio kwa sababu kocha wetu ni mzuri, sio kwa sababu tunao timu kizuri. Tunajua kitu ambacho inatupa ushindi. Tunajua kitu ambacho kocha ile wa Yanga huwezi mfanisha na Mgunda. Mgunda ni mzuri kuliko yeye. Kocha Yanga tanga amekuwa Yanga mechi ya kimataifa hajashinda, ndio ameshinda ijuzi na mtu wale Zalan. Sasa Zalan sio timu. Hamuna timu pale Master Nanga. Kwa timu inatembea na Kenta. Hamuna timu. Hamuna timu. Timu gani ile Master Nanga? Hamuna timu pale. Ezate. Ezate hamuna timu. Sasa unaona jinsi wamekutana na Hilali ya Sudani. Sasa pale ndio kipimo ya mwalimu anahangaika. Yuko mwenye nyumbani, support ya washabiki yote, wachezaji wamepewa kila kitu. Amepambana, amekamata draw.
bwana, za chini chini MC Petit ni kwamba sasa hivi kuna kitengo mnaandaliwa pale wewe na mwenzako Isa Azam. Ndio maana mnaona harakati ziko nyingi sana. Hiyo ina ukweli gani?
Haya.
Na kuna tetesi zinasema kwamba K Mziwanda anatolewa katika kitengo cha uhamasishaji, mnachukua ile nafasi wewe na Isa. Kuna ukweli wote? Ndio maana harakati zimekuwa nyingi sasa hivi.
Kwanza sifahamu kama Simba wanao kitengo ya hamasa, sifahamu. Hiyo kitu mimi sifahamu. Ila si tunafanya kwa sababu ya mapenzi. Yaani napenda timu yangu, napenda Simba yangu. Kwa nafasi ambayo niko nayo naweza kusupport timu yangu na support bila kuangalia kitu gani nafanya itatokea. Ndio pale kama mwanzo niliongea vitu vingine kitokea ni neema. Huwezi kumtoa K Mziwanda sasa hivi umweke pembeni kwa ajili kwenye Simba. Hiyo kitu ni uongo. K Mziwanda umchukue umweke pembeni eti mwenye kitengo ya hamasa, hiyo kitu inakuwa sio kweli. Simba sijui na wala sijawahi iona kama wanao kitengo ya hamasa, ila tuna support kwa sababu tunapenda timu yetu. Kama jinsi ambavyo mimi napenda timu yangu ya Simba, natamani nione na mshabiki mwingine tena wa Simba naye anapenda timu yake ya Simba kama ambavyo mimi napenda, ili tukue wengi. Tukishakuwa wengi inasaidia timu yetu kufanya kizuri. Sababu mshabiki kila kigeuka akiangalia anaona kuna watu wengi wanaongelea kizuri, wanaongelea kizuri juu ya kitu gani? Juu ya timu yao. Hiyo ndio nikasema vitu vingine kitokea ni neema tu ya Mungu. Ni neema tu ya Mungu.
Tulitegemea ungekuwa sasa hivi labda tulitegemea katika game za Simba za kutoka zile na wewe ungekuwa katika msafara ule, lakini MC Petit huwa huonekani. Ni kwamba nafasi hiyo haipatikani au unakuwaga busy na mambo yako hapa nchini Tanzania au bado hawajatambua ile thamani yako katika timu
Mimi nasafiri sana. Mimi nasafiri sana na timu, na safari wa mwisho ya Simba nilikuwa ni ile Simba na Yanga Mwanza nilienda, na safari nyingine ambayo ilitokea Simba alisafiri alienda Mbeya akasema mechi mbili
za nje ya nchi.
za nje ya nchi.
Kikweli sija nje ya nchi siku ya kusafiri kama hii kipindi hapa. Yani mpaka mimi ningekamilisha mambo yangu yote ili kwenda nje ya nchi, alikuwa anachukua zaidi ya miezi 6. Na wakati ilikuwa ni kipindi ya muda fupi kama wiki moja wiki mbili, ilishindikana. Na bado pia na ratiba sana ya makazi yangu ambayo niko nafanya na kila kitu. Ninapopata pia huwa nashukuru sana Mungu. Muda nyingi ambayo Simba anakuwa anacheza, basi unakuta na mimi ndo nakuwa nimemaliza kazi wangu. Nakuta nafanya kitu gani? Nakuwa nimeenda. Mimi nafanya hii kwa sababu ya kusupport. Nilikuwa nakaa na sasa hivi natamani sana siku moja nifanye kitu juu ya Simba yangu. Nafurahi jinsi ambayo kama hivi ma interview unafanya, kuna watu wanapenda Simba kwa sababu wanasikia MC Petit. Hii kwangu mimi ni zawadi tosha juu ya Simba. Hii kwangu ni support tosha juu ya timu yangu. Nafurahi hata nikaondoka leo mbele ya uso ya dunia, nikatangulia mbele wake. Sasa na mimi nilitoa mchango yangu juu ya kitu napenda, juu ya timu yangu. Hii vitu vingine kikuya ni neema tu ya Mungu. Basi.
Ambacho hukuwahi kukitegemea tangu uanze kutumalizia na ile, tangu uanze kushabikia Simba, ni kipi ambacho kilikutokea na hukuwahi kukitegemea? Alafu utaongelea game ya kesho kwa upande zote mbili, Simba na Yanga.
Ni kukutanishwa na watu ambao sikuwahi kutegemea kukutana nayo.
Kama nani? Mo
Hiyo ndio kubwa.
Dewji.
Hapana. Tajiri bado sijakutana naye. Ila watu wengine tu wakubwa, CEO Barbara Gonzalez, mwanamke ambaye nilikuwa natamani sana kwa sababu anafanya kazi mkubwa, amebadili soka kwa kiasi mkubwa sana, hasa masuala mazima ya management. Unaweza ona yeye ni mfano. Ukitaka kuongelea maendeleo ya soka Tanzania, unaweka sura ya Baba. Msomi Barbara. Kutana naye siku nimekutana naye nilifurahi sana. Nimekutana na mapatro ebele akina Fred Vunja Bei, matajiri kibao unakutana nao, watu wengine huwezi wataja, viongozi. Basi
Viongozi wa nchi.
unakutana nayo. Basi unajua yote kwa sababu gani? Ni Simba tu, hii nembo. Hamna kitu kingine. Ni juu tu ya Simba, hamna kitu kingine.
Babla ulivyokutana naye alikwambia nini? Kitu cha kwanza.
Alisema tu mnafanya kizuri, akatusupport. Yeah, mnafanya kizuri, tuendelee kupambana juu ya timu yetu. Simple tu, ile maneno ni mkubwa sana.
Tia moyo.
Inatia moyo sana kuliko hata mtu akakupa pake. Kitendo ya yeye kukutambua na kuappreciate na kukupa baraka wote, endelea kufanya kitu ambacho unafanya, basi unaona kabisa kitu ambacho unafanya wanaona na wanafurahi, basi unafurahi, unaendelea kupambana juu ya timu yako. Kwa kila ukifikiria zile maneno unaona nitoke niende nyumbani, niende uwanjani kusupport timu yangu. Tunakaa tu kuhamasisha watu kuwa uwanjani, natoka niende uwanjani kuhamasisha timu yangu.
Kesho Simba marudiano, lakini mwenzake mtani akiwa nchini Sudan akifanya game ya marudiano na Al Hilal. Unaongeleaje hizi timu za kesho? Hizi game.
Simba sisi kesho kama kawaida tunaenda kufurahi kuingia hatua ya makundi. Iko wazi. Ingawa atu mwanadogi mpinzani yetu, lakini kesho Simba ushindi iko, lazima ushindi ipatikane kesho. Sisi tunao goli 3-1. Tunachukua ile goli 3-1 tunaweka mwenye pembeni, tunaingia sisi kama tukijakamata ushindi. Kwa sababu kitu gani? Tunataka tuingie kwa kishindo ili kuwatisha wale watu ambao utakuta washatangulia. Unaona? Tumeona Pretoria di Luanda ishaingia, tunataka tuingie si Simba kwa kishindo, tutandike mtu hapa, tunapiga goli 3 kama ambao tuliingia ile kipindi tulimpiga Platinum goli 4. Tuliingia kwa kishindo, watu wakaogopa. Tulivyopangiwa kundi, sisi tukaongoza kundi yetu. Kundi ambayo ilikuwa na Al Ahly ambaye alienda kuwa bingwa, ilikuwa na AS Vita ambayo ilikuwa na kila mtu ya Ibenge ile. Tulikuwa na Mele, El Mele ya huyu kocha wa Yanga Nabi. Sisi tukaongoza kundi juu. Point 13 tuko juu. Anafuata Al Ahly ana point 11. Point ngapi? 2 kundi. Simba Sports ya Tanzania iliongoza kundi. Kwa sasa siku ya kesho ni siku ya Simba kukamata ushindi ya juu ili kutisha wale watu ambao wako mbele. Sasa wale mtu ya Simba ambao uko nyumbani, hamuna sawa ya kukala mwenye nyumbani. Tutoke tukutane mwenye uwanjani pale. Fikiria timu yako inaingia makundi, wewe uko pale unaangalia wachezaji wako. Ni historia mwenye maisha yako. Hata siku mikala unasema Simba mwaka 2022 iliingia tu ya makundi kwa kumtandika mtu goli mengi nikiwa mwenye uwanjani. Historia wa maisha ya mtu umeweka. Unaona? Wakati kuna watu wanao mwaka 24 Master Langa Mwaka hawajaingia makundi tu. Achana na robo finali Simba sisi tumeingia. Makundi tu hawajaingia.
Karne mpya hiyo,
Karne mpya sasa unategemea juu ya nini?
sio karne ya zamani.
Tangu Faisal hajazaliwa hiyo.
Kabla sio tu Faisal hajazaliwa. Watu wengi hawajazaliwa. Hata Nyerere niliona jana watu wana fly juu ya Nyerere kifo yake.
Angekuwa na miaka 100 angekuwepo hai,
Alikuwa hata angekuwa tangu Nyerere hajatangulia mbele wake.
yupo hai ndio anacheza.
Yaani ni mtu anazaliwa, anasoma shule, anamaliza, anaolewa, anakuwa na watoto, anaachika.
Ni bwana anaisikia tu, anaisikia tu watu wanaingia
Bado hajaona Yanga imeingia mwenye makundi. Anasikia tu. Unaona?
mtano.
Kwa sasa kesho, yani wewe mtu asimu, yani una furaha, yani unajiona sisi watu, mimi nikionaga tu, nikiamka nikigundua tu, yani ile nimefungua akili wangu. Mimi MC Petit mwana Simba, kwangu ni fahari. Asema Mungu asante kuniweka hii sehemu.
Hata ukiona matatizo, hata ukiona unadaiwa kodi, ushakumbuka hicho.
Nikishakumbuka tu kwamba hata mwanamke akinikatala, sasa umenikatala wakati mimi na Simba ndani. I love you. I don't love you. Sasa unanikatala wakati mimi na Simba. Unafikiri kitu ambacho itaniuma? Nimetongoza mwanamke amenikatala, master nanga. Unafikiri ataumiza mimi? Juu ya nini? Nga nazana ekpe na nga, niko na Simba inanipa furaha kuliko yoyote. Furaha ambayo napata Simba siwezi pata yote, na ni furaha ya kweli iliyonyoka namna hii. Mpaka leo watu wa Simba tunafurahia ushindi ya 3-1 hii tulopatana nao wiki iliyopita. Tukikuja tukiongeza kesho, furaha ya juu. Wakati muda huo wenzetu kule hawatoki. Hamuna kitu ya sijui ya nini watu wanaongea oh, kwenye mpira kitu yote inatokea. Hamuna kitu, hamuna timu pale ya kuweza kutoa Hilali. Hii tunaongea ukweli. Yanga hawatoki. Ngumu. Niko pale.
Swali la nyongeza. Ikatokea mkapita sasa. Alafu kwenye kundi ukakutana na timu ambazo nazo zinatokea kwenye kaliba ambayo wewe upo, yani maybe TP Mazembe ambayo ishawahi kutokea AS Vita na timu nyingine za Kongo.
Aha, okay.
Bado utakuwa Simba au utasapoti?
Umenikumbusha leo mapema leo asubuhi
Data, fungua data, unajibu kwa data.
leo asubuhi nikiwa nimelala leo asubuhi. Nataka uone kitu moja. Soma huyu mtu jina.
King Dodola Buche.
King Dodo la Bush. Huyu King Dodo la Bush amenipigia mimi telefoni.
Tajiri kabisa.
Au nimpigie tena tuongee naye.
Mpigie.
Haya, namupigia King Dodo la Bush. Huyu ni mtu wa Kongo wote unaona hapa Tanzania wanaimba. King Dodo yeye ndo aliwaleta. King Dodo yeye ndo alifanya kitu gani? Aliwaleta. Lakini yeye anapenda Simba. Ameniambia MC Petit, kesho tukae VIP.
Napatikana.
Na bengi lisusu. Ngoja nipigie tena. Ngoja nimpigie tena.
Ama
Apatikani. Asana makambo ebeleni. Ye amenipigia simu, ameniambia kesho tunaenda uwanjani, tunabeba na bendera yetu ya Kongo, tayari niko nayo ndani, tunashangilia juu ya Inonga mchezaji yetu. Mimi napenda Simba sana, damu MC Petit. Wewe ndugu yangu, sisi ni kati ya Wakongo chache ambao tunapenda Simba. Wengine wote tunajua kuna matimu mengine. Tunapenda Simba. Mimi timu yangu nyingine DC Motema Pembe. Ndio timu napenda. Kwa Kongo DC Motema Pembe. Ila sasa niko hapa maisha naishi sana ya kisimba Simba Simba ndio imejaa moyoni kuliko kitu kingine. Kwa hata pakatokea matimu mengine si ya Simba mbele.
Unadhani Yanga kuna haja sasa na wana haja sasa endapo wakitoka sasa hivi katika game yao ambao wanacheza kesho, wakirudi katika shirikisho, kuna haja sasa ya kukaa kikao na viongozi wa Simba kuchukua labda ujuzi au ushauri kwa namna yoyote, kujua hizi game zinachezwa vipi?
Na kwa hiyo kitu kwanza huwa wanafanya ingawa huwa hawasemi. Kipindi ya mwaka jana Simba tumeenda kuweka kambi Morocco. Yanga na wenyewe walikuwa Morocco kama unakumbuka. Viongozi wa Yanga, engineer, president ya Yanga alimpigia simu Babla. Akamwomba ushauri juu ya mambo ya safari ya namna hii huwa inakuwaje kusafiri nje ya nchi namna gani. Babla akamsaidia. Kwa kama wakataka msaada, milango iko wazi. Sisi watu wa Simba hawana roho ya hivi.
hapana, tumechoka.
Hamuna. Umeona?
Hamna mtu roho ya hivi.
Bwana yeye.
Ila issue ni kwamba unawasaidia hawasaidiki.
Wewe libembe.
Yani problem iko hapo.
Ya.
Unawasaidia hawasaidiki. Si tunafanya
Watu wamewasaidia wachezaji miaka karne iliyopita bado hawakumbuki fadhila, wanaleta upumbavu tena,
usomona watu unawasaidia hawasaidiki. Hiyo ndio kitu ambayo iko.
wanawabeba wageni kuja kuambia msipite hapa, msipite hapa.
Unawasaidia hawasaidiki.
Kuna haja gani na watu kama hao? Hao achana nao.
Kwa sababu hata wakishatolewa na Hilal siku ya kesho saa 3.
Kimbeba chizi na wewe utakuwa chizi.
Wakishatolewa pale wanakuja kucheza mechi ya knockout, alafu ndio waende shirikisho makundi. Hapo kwenye knockout pia ni muziki. Pale kwenye knockout stage kwenda makundi ya shirikisho pia ni muziki. Sasa watu vile uwasaidieje?
Na tarehe 23
Tarehe 23
na umesema wewe utaenda kumshangilia Inonga. Je, wale Wakongo ambao wako upande mwingine?
waendelee kushangilia timu wao. Waendelee kushangilia timu wao. Na tarehe 23 si kama kawaida tunakamata ushindi. Yaani sisi Simba tarehe
Je, ndio unaweza kutabiri kama ni safari ya ubingwa?
16 ambayo ni kesho ushindi.
Ndio.
Tarehe 23 na Yanga ushindi. Tarehe 27 na Azam ushindi. Mwanaume lazima upangiwe mechi ngumu zinafuatana. Ingekuwa ni watu wengine hapo ngana waanza kulia TFF wabadilishiwe ratiba ngumu. Na mechi kimataifa kufuzu hatua ya makundi, una mechi ya dabi, alafu una mechi ya dabi tena, mechi tatu. Lakini hamna mtu ya Simba analalamika. Tunafunga na zote tunakwambia tunaongea. Point 9 tuko na point 6 tuko nayo. Na makundi tunavuka. Alafu sasa unajua wale sasa ukitaka kuona wale watu hata kileo imetelemuka. Wewe kufunga Simba ndio furaha yao. Si tushaondoka huko. Sasa hii sisi mimi nakwambia hivi. Sasa hii Simba mfano tucheze na AS Vita tumfunge. Wala tufurahi sana, kitu ya kawaida. AS Vita ni kati ya timu majanti Afrika. Sisi tulimfunga nje ndani, tulimfunga goli moja kule kwao, amekuja hapa tukamtandika goli 4. Wala haikuwa kitu kwao. Alafu wakaongea, Vita sio ile. Ile Vita hamna kitu, umekuta Vita imeshacho. Wakati wanaongea hivyo wakaenda kuchukua wachezaji wale wale wa Vita ambao tuliwafunga goli 4, wale wale wa Vita tuliwafunga kule Kongo kwa goli 1, wakamchukua Mayele, Jesus Dukape Moloko, wakawaleta pale. Sasa Vita ipo ambayo nasema mwe
Umesema dhaifu, mbona umewachukua wachezaji wao?
iko mdogo, alafu ndio umechukua. Unaona kabisa watu kitu gani hawajielewi. Ukienda Uingereza pano derby inaitwa Merseyside derby. Liverpool na Everton. Everton huwa anamfunga Liverpool, lakini je, Everton ni mkubwa juu ya Liverpool? Hamuna. Everton anao history kizuri, anao makombe kuliko ni tishio kuliko Liverpool. Hamuna. Sasa wao ni kama Everton, sisi ni kama Liverpool. Yaani wao hata wakitufunga hamna kitu. Ukiifunga Simba, nafikiri Simba ndio itashinda, ndio Yanga akimfunga Simba, je, itafanya Al Ahly aiogope Simba? Hamuna. Ukimfunga Simba, je, utafanya Simba asingie makundi? Hamuna. Ukiifunga Simba, utafanya Simba atoe malengo yake yakiingia nusu finali michuano ya kimataifa? Hamuna. Mwisho wa siku inatokea nini? Ukishaifunga Simba unafurahi, alafu inaishia hapa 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 ndani.
Hapa hapa.
Ni kama mtoto mdogo, tapia mwenye makelele, mwenye makelele ila ndani.
Anarudi kwa mama.
Usomona anarudi mwenye ndani. Ndio kitu ambayo sisi tushaweka mipango yetu. Sasa tunaangalia mbele. Huku ndani kawaida tu tunafanya, sisi tunashika sababu ni utaratibu. Ila malengo yetu iko kule. Tukiingia makundi sasa hivi hela imeongezeka.
Asante sana kwa time yako MC Petit.
Poa sana ndugu yangu, Lokoma Television Danger.